Muda huu wapendwa, kuna vitu vingi sana ambavyo ni vizuri kwenye maisha, lakini vingi vina uongo mwingi sana, yaani mwingi sana. Leo naongelea topic ambayo ni very sensitive kwa watu wengi sana. Kila mtu ni very sensitive. Mara nyingi hizi topic huwa sipendagi kuziongelea channel yangu kwa sababu inahusiana na vitu vichache sana, lakini kwa sababu ya mambo ya maendeleo, kwa sababu ya mambo ya maendeleo inabidi nigusie ili baadhi ya watu wajue kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo tunavikosa. Tunavikosa kwa sababu gani? Kwa sababu akili zetu zimekuwa fixed kwenye baadhi ya sehemu. Kwa nini? Kwa sababu ya kwanza ni makuzi, yani tumekuwa katika hali hiyo, kwa hatuna choice. Kingine, jamii yetu inayotuzunguka. Kwa hiyo inamaanisha ukitoka nje ya hiyo misingi ambayo ipo na umekukuza, kwanza unaonekana wewe mtu wa ajabu. Cha pili, jamii yako inaweza ikakunyanyapaa. Kesi nyingi sana watu wananyanyapaliwa, lakini sio wote. Kitu chenyewe ni nini? Kwenye maisha ya maendeleo na kukua, wanasema personal development, maendeleo ya binafsi na ya jamii kwa ujumla. Kitu kikubwa sana ambacho hapa tunazungumzia au leo ninachozungumzia ni kuhusiana na mambo ya imani. Sawa? Imani ni topic ambayo mimi huwa sipendi kuiongelea, lakini leo nataka niongelee kwenye sehemu moja muhimu ambayo watu wengi sana huwa tunaifanya iwe wrong. Tatizo la dini zetu, dini zozote zile, dini zipo nyingi. Hapa zungumzii Uislamu na Kristo tu, hapana. Hii Uislamu na Kristo ni wetu sisi. Kwa wenzetu kuna Uyahudi, sawa? Kuna Wahindu, kuna Mabudha, kuna vitu tofauti tofauti, kuna madini nyingi nyingi sana. Dini nyingi sana zipo na hadi dini za asili. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho kipo ni kwamba tatizo kubwa ambalo linakuja kwenye dini, watu wengi sana, kila mwenye dini yake anaamini yeye ndio yupo sahihi. Sawa? Na kila mwenye dini anaamini yupo sahihi. Ukienda kwa Wabudha utakuta wao wanaona miungu yao na zile system zao za kuabudu zipo sahihi. Ukienda kwa Waislamu hivyo hivyo, ukienda kwa Kristo hivyo hivyo, ukienda kwa Wahindu hivyo hivyo, ukienda kwa Wajita hivyo hivyo, ukienda kwa Jewish nao ni hivyo hivyo. Ukienda na dini zingine zingine wote wanaamini wao ndo miungu yao. Ukienda hata kwenye ile miungu ya Kigiriki, kina Zeus huko, wao ndo wanaamini miungu yao ndo kila kitu, tofauti na watu wengine. Wengine wanaamini Mungu mmoja, wengine wanaamini miungu mingi. Wahindu ndo usiseme. Hivyo yani kila mtu anaamini yeye mwenyewe anachoamini. Sasa imani ni kitu kizuri sana, na pia vile vile imani inaweza ikawa kitu kibaya. Lakini kwenye personal development kitu ambacho tunaangalia, kuna kitu kinaitwa spirit, au tunaweza tukasema spiritual thing, vile vitu ambavyo havionekani. Vitu ambavyo havionekani kwenye mambo ya spirit, mambo ya rohoni, kwenye dini kubwa ambazo sisi tunazijua, maana Kiafrika Afrika kubwa tunazozijua ni Uislamu na Kristo, kwa sababu uliletwa na Waarabu na mwingine uliletwa na Wazungu, sio dini zetu in short. Kikubwa ambacho tunaamini kwamba tunazungumza kwa roho na nini, tunaongea hivyo. Wengine kama Wakristo warokole wanaongea hadi kwa lugha ile wanaita kunena kwa lugha, something like that. Wengine wanaamini, wanaona kweli wanaongea kwa lugha, wengine wanaona hamna, ni uzushi tu. Kuna mwingine mtu ile anapandisha ni mpaka unaona anahisia. Umeona? Lakini kitu gani ambacho kipo? Haya. Kitu cha kwanza kabisa inabidi tuzungumzie kuhusiana na kuwa kwenye dini. Haijalishi upo kwenye dini gani. Ukiwa kwenye dini ya kulia, ukiwa kwenye dini ya kushoto, ukiwa kwenye dini yoyote. Kitu ambacho kipo ni hivi. Haijalishi. Kwa nini? Kwa sababu wewe upo kwenye hiyo dini kwa sababu ulizaliwa hapo. Hapo nazungumzia watu ambao baba yako na mama yako walikuwa labda Wakristo na wewe ni Mkristo kwa sababu ulizaliwa kuwa Mkristo. Inamaanisha wewe ungezaliwa kwa wazazi Waislamu, basi wewe mwenyewe ungekuwa nani? Muislamu. Unakuja unafundishwa yale maadili na nini.
Lakini kitu kibaya zaidi, unakuwa haupewi chance wewe ya kuwa huru. Yes, mmenielewa vizuri. Unakuwa haupewi chance wewe ya kuwa huru. Inamaanisha utaaminishwa iko kitu ambacho wanakuambia uamini, na utaaminishwa kitu ambacho unaambiwa uamini na hutakiwi upinge. Ukianza kupinga pinga tukiona mbona hii si, this is not right, mbona hii haipo hivi, hii haipo hivi, utaambiwa bwana wewe unakufuru, wewe si unafanyaje? Kwa hiyo kitu kikubwa tunachokuja kugundua kwamba kuwa wewe mwenye dini fulani, ile inaitwa the matter of chance, sio choice. Yaani ni matter of chance. Ni sawa na mtu ambaye amezaliwa kwenye familia tajiri. Kuna zile, sizungumzii familia za tajiri hizi za kibongo, hapana, nazungumzia zile familia tajiri kwamba bwana utajiri upo generation na generation, watu toka babu na mababu wao ni matajiri tu mpaka sasa hizi ni matajiri tu, utajiri haufagi yani. Sawa? Ukizaliwa kwenye huko manake hiyo ni matter of chance. Ni sawa na sisi tumezaliwa Afrika au tumezaliwa Tanzania, lakini kuzaliwa Tanzania au Afrika au Kenya au Uganda au sehemu yoyote ile, that is matter of chance, kwamba sisi hatukuchagua kwamba bwana inabidi tuzaliwe hapa. Okay. Kwa hiyo kama hatukuchagua, inamaanisha kama mtu akikwambia bwana Tanzania labda ni nchi nzuri kuliko nchi zote duniani. Okay, ni ukweli kwa kuwa wewe umezaliwa Tanzania au Kenya, mtu Kenya nzuri kuliko, ni kweli kwa sababu wewe umezaliwa Kenya, utakuwa unaisifia Kenya. Lakini je, ni kweli kwamba Kenya ni nchi nzuri zaidi kuliko zote duniani? Unakuja kugundua hapana, kuna nchi zingine ni nzuri kuliko hata Kenya au kuliko hata Tanzania au kuliko hata nchi za Afrika. Sawa? Na zina uzuri wake na zina mabaya yake. Kuna sehemu ni beautiful mpaka basi yani. Lakini sio kwamba kwa, lakini wewe utatetea ile nchi uliozaliwa, utakuwa mzalendo. Kwa nini? Kwa sababu haujapewa chance ya kuexplore. Manake siku ukipanda ndege, ukianza kutembelea nchi tofauti tofauti, utakuwa na uwezo wa kuzirank zile nchi kwamba nchi hii hapa kwangu mimi ndio the best. Yani hii nitatamani kwenda kuishi hapa. Labda na nchi ya pili itakuwa nchi fulani, nchi ya tatu. Yaani ukimwona mtu eti ametembelea kwenye nchi zote na ameexplore, sio kutembelea ni ile kimaskini, hapana. Yaani unatembea ile kwamba kinani wanaita kiafya, kwamba unayo hela ya kufanya chochote unachotaka. Unayo hela ya kwenda kukaa hoteli ya nyota 5, unayo hela kwenda kutembelea sehemu park zozote, hizo museum sijui yani zile sehemu zote unaweza kuexplore, uende night club, unaenda wapi wapi wapi. Hapo ndo utaweza kurank. Na mtu yoyote, wewe fikiria tu, hata mtu yoyote ambaye ametembea zaidi ya nchi moja, ukimuuliza atakwambia kabisa kwamba ase, nchi yako nzuri au nchi yako ya kwanza kabisa unaweza kurank ni nchi gani? Ukiachana na nchi yako lazima uulize swali hilo. Kwa sababu kuna watu wanajifanya wazalendo kiasi kwamba mpaka nchi yake yenyewe yani anaona yani yeye ndo, hata kama ni mbovu lakini anakwambia yeye ndo kila kitu. Kwa ataanza kurank, bwana labda Switzerland ni nzuri sana. Kuna snow, sijui kuna nini, ni sijawahi kuona nchi nzuri, mandhari, sijui milima. Mwingine anakwambia, bwana Scotland bwana ni hatari sana. Ile nchi tulivu, watu wake safi, wana roho nzuri. Mwingine anakwambia bwana Canada is everything. Mwingine Marekani mwanangu, Manhattan pale New York, New York yani ni noma. Mwingine anakwambia I say, sijawahi kwenda sehemu kama Vancouver, mji uliopangika. Mwingine anakwambia bwana Rio de Janeiro bwana. Ni kucheza samba tu. Kwa kila mtu atakuwa anakuletea, au kila mtu ukimuuliza ambao wameexplore nchi nyingi. Pia kuna siku nilikuwa kuna dada mmoja alikuwa anahojiwa, ni nani sio, ni mwigizaji, nimesahau jina lake. Umeona? Alitoa mfano tu, asema alikuwa kwenye show fulani hivi, sijui ilikuwa show yani, sijui Helen ile, sijui nani, nimesahau kidogo. Akana bwana, hebu tuambie bwana hizo trip za Afrika ilikuwaje? Unajua alichosema? Alisema, bwana tulienda Zanzibar, unajua Zanzibar ipo. Alikuwa anajua Kiingereza in short. Ni celebrity wa Marekani. Unajua Zanzibar ipo East Africa, ipo Tanzania, you know, nani safi sana. Yani Zanzibar was fantastic. Yani, the people there was amazing. Yani ameelezea Zanzibar mpaka unaona bwana yeye kweli huyu bibi Zanzibar akaipenda. Alafu baada ya hapo akaulizwa sasa na mtangazaji, mlienda wapi? Anasema and then we went to Ethiopia. And then Ethiopia was not good. Umeona? Kwa hiyo kitu ninachotaka kusema ni nini? Kwamba ukimwangalia yule dada alivyokuwa anaziweka katika nafasi zile nchi Ameanza nini? Ameanza tu Zanzibar. Kwenye kipande hiko nilichokiona leo na Zanzibar na Ethiopia. Nakwambia Zanzibar is everything. Yani we had everything. It was fun. Yani ilikuwa ni kila kitu, lakini tumeenda Ethiopia. Uwi, balaa tupu. Sasa usimuone. Kwa hiyo mfano huo niliotoa na upo kwenye dini vile vile. Sisi tumezaliwa katika dini ambazo mtu mpaka anakuwa mtu mzima, mpaka anakufikisha miaka 50, miaka 60, hajawahi kuelezewa uzuri wa dini zingine. Kwa kama mtu akiwa ni Muislamu, basi anaona kama watu ambao sio Waislamu, yani hao ni makafiri, ni washenzi, hawamwabudu, hawamwamini Mungu wetu wala hawamwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaani unajua vile vitu. Kitu ambacho that is not right. Kwa sababu kitu ambacho kipo, dini zina propaganda. Sawa. Na haijulikani kama mtu je ukienda kufa, sawa. Je, ukienda huko akhera kama tunavyoaminishwa. Je, hiyo dini uliyokuwa nayo ndio itakayokufikisha peponi? Watu wengine wanakuambia dini hamna, dini haifanyi kitu chochote kile, matendo yako. Kwa utakuta watu wengine wanaswali swala tano lakini ni wachawi kinoma, wanapiga ndumba za hatari. Sasa zile swala tano zako zinakuja. Wengine mashehe mpaka mashehe wa mikoa. Lakini wanafuga majini mzee, wanakutupia watu majini tu kila kukicha. Ndio kazi zao hizo. Kwa hiyo unakuja kugundua nini? Unakuja kugundua kwamba it doesn't matter wewe upo kwenye dini gani after all. Kwa sababu hakuna mtu ambaye aliyekufa akarudi akasema kwamba bwana, labda mimi kwa kuwa nilikuwa Muislamu au mimi nilikuwa ni Mkristo, dini yangu mimi ndio ilinifikisha kule. Unaweza ukawa na dini hiyo kwenye imani uliokuwa nayo, lakini matendo yako yakawa tofauti kabisa na hiyo imani uliokuwa nayo, kitu ambacho kinakutoa kabisa katika ule msimamo wa kuwa na dini. Hizo zote dini nyingi sana zina mapungufu, ni nzuri na zina mapungufu yake. Hapa mimi sizungumzii mapungufu wala nini, hapana. Mimi hapa nataka niongelee kitu ambacho kipo ni kwamba yes, kila mtu anaamini dini yake ndio sahihi, lakini tunaamini hivyo kwa nini? Kwa sababu tumezaliwa kwenye mazingira hayo na hatujawahi kuexplore. Kama nilivyotolea mfano wa mtu ambaye anasafiri, unasafiri nje ya nchi yako, unaenda kwenye nchi zote ukiwa upo full package. Umeona? Upo full package au full packed. Una kila kitu mfukoni. Unaweza ukaenda kufanya kitu chochote kile, kama wewe ni tourist, kama ni msafiri au kama ni tunaita nani, kama mtalii, unaenda kuangalia, unaenda kuishi, unaenda kuenjoy culture za watu wengine, na kuhakikishia hauto rank nchi yako kama namba moja. Lazima utakuta kuna nchi ambayo utasema ise, hii nchi mimi ndo natamani kuishi hapa. Kwa sababu gani? Imemeet ile demand yako. Na dini nazo zipo hivyo hivyo. Tumekuwa hatujapewa option sisi, kwa sababu tatizo la kuwa na dini ni kwamba ni matter of choice, ni matter of chance, sio choice. Ni kama probability kwamba bwana unacheza kamari, ukiangukia huku ndo huko huko, ukiangukia huku ni huko huko. Sawa? Haonekani, haijulikani wewe hiyo sehemu uliko. Watu wanaenda wanaita blindfolded, yani wewe, watu wote ambao tupo kwenye dini ambazo tunazo tunaaminishwa hivyo. Lakini kitu ambacho kinatakiwa ni kufanya nini? Kitu ambacho kinatakiwa, itakiwa hatutakiwi tung'ang'anie dini tulizokuwa tunazo. Inatakiwa tuangalie, tu explore dini zingine zina kitu gani ambacho zinaweza zikatoa. Sawa? Zina kitu gani ambacho kinaweza kikatoa? Mfano, naweza tukatolea mfano mmoja tu ambao utaona utofauti wa dini jinsi zilivyo. Mfano, nachukulia mfano. Chukulia mfano kanisa Katoliki. Mtu asipoenda kanisani, sawa? Mtu asipoenda kanisani, asipoenda kwenye jumuiya, sawa? Anakuwa hajulikani kwenye jumuiya. Akifa ule mtu, akifa, jumuiya hajulikani, kanisani hajawahi kwenda, lakini yeye amezaliwa kwenye familia ya Kikatoliki, na zamani alivyokuwa mtoto labda alikuwa anaenda kwenye Katoliki, alivyokuwa mkubwa akawa mambo ya dini hana mpango nayo tena, lakini anajulikana huyo Mkatoliki. Yule mtu atozikwa, au hata kama atazikwa basi wanasema anazikwa, lakini msalaba wake sijui unalazwa. Na kwani tu mfano ambao jinsi muone vitu gani vizuri ambazo tunaweza tukavitoa kwenye kila aina dini. Sawa? Lakini watu hao hao wanaofanya hivyo, wanahubiri upendo, wanahubiri mambo yale ya Yesu, anasema samehe 7 mara 70. Sasa mtu anajiuliza, Huyu ni padri ambaye anakaa labda au hata askofu anakaa pale mbele ya altare, anatangazia waumini wake kwamba inabidi msamehe 7 mara 70. Lakini kuna muumini ambaye alikuwa haendi kanisani, amefariki. Akiambiwa aende kumzika anasema hapana, huyu alikuwa haingii kanisani. Okay. Huku ulikuwa unahubiri umsamehe mtu 7 mara 70. Wewe kwa nini umsamehe yule ambaye nani? Kwa nini usiende kumzika bila masharti yoyote uliokuwa nayo? Je, Biblia au je Yesu Kristo ndo alikuwa anakuhubiri hivyo? Kwamba 7 mara 70 yake maana yake kama mtu asipoingia kanisani usiende kumzika, eti yule ameliasi kanisa. Kwa hiyo unakuja kukuta kwamba kuna baadhi ya vitu havipo right. Ni sawa sawa na unahubiri usizini, alafu unawachukua mapadri unaenda kuwapeleka mapadri ambao wanatakiwa kwanza wasiwe hawasimamishi, alafu unahubiri usizini. Unapika nini hapo? Kwa unakuja kugundua kuna baadhi ya vitu havipo sawa. Yaani mtu ukifikiria katika hali ya kawaida unaona this is not right. Okay, jamani, huu ni mfano tu, siipo kwa ajili ya kumponda mtu wowote, hapana. Haya, urudi kwenye Uislamu. Ukirudi kwenye Uislamu, ukiitwa Hamisi tu, hata kama hujawahi kuingia msikitini hata siku moja. Yaani wewe bwana hujawahi kuingia msikitini hata siku moja, umeitwa Hamisi afu umefariki. Waislamu watakuja watakuzika hata kama hawakujui na hujawahi kuingia kwenye msikiti. Sawa? Hapo nimetoa mfano ambao unakuja kugundua kwamba kuna baadhi ya vitu kwenye dini moja vipo sahihi, lakini kwenye dini nyingine havipo sahihi. Hiyo ni mifano ambayo katika hali ya kawaida ukiangalia, na ndio inatokea kwenye jamii. Kwa utakuja kugundua kwamba okay. Kwa hiyo inamaanisha kumbe hii dini inafanya hivi, lakini hii nyingine inafanya hivi. Kwa nini Waislamu wao mtu akiitwa tu Juma, akifa tu wanamtaka kumzika mtu wao kwa sababu anaitwa Juma na hajawahi kukanyaga msikitini hata siku moja. Lakini Wakristo hata kama ukiitwa Hamisi na ulishawahi kwenda kanisani toka utoto wako, au ulishawahi kwenda kanisani mpaka umefikia umri wa miaka 30, alafu ukagoma kwenda kanisani, baada ya miaka 30 ile miaka 10 inayoenda mbele au hata miaka 5 tu ukawa huzuri kanisani, ukifa wewe hauzikwi na padri tena, unaweza ukasuswa kabisa. Lakini upande wa pili, ukifa hata kama hujawahi kuingia msikitini hata siku moja, unazikwa na watu kibao. Sawa, mnahisi you get the point. Kwa kitu ambacho kipo ni kwamba hazipo perfect. Yaani dini hizi zote hazipo perfect. Ni sawa sawa na kuna kipindi huko Rohingya huko, hii miaka mwaka 2018 19 hapa ilitokea mauaji makubwa sana. Mauaji ambayo yalikuwa yanafanywa na nani? Walikuwa yanafanywa na nani? Na Mabudha. Budha ni dini ambayo ilikuwa ni dini, yani ni dini ambayo hata mimi mwenyewe nilikuwa naikubali. Yaani naikubali zile practices zao kwa sababu kuna vitu navyo vizuri unaweza kuvitoa kwenye ile. Lakini kitu kilichotokea ni nini? Kwamba wao wanasema Waislamu hatuwataki kwenye nchi yetu. Kwa wakawa wanawaua Waislamu. Waislamu wakawa wanakimbia ile nchi, wanaenda kukimbilia nchi nyingine. Wameua Waislamu wengi kweli kweli mpaka serikali hadi yule mwanamama yule Aung San Suu Kyi ambaye amepewa zawadi ya Nobel, ilibidi apokonywe ile zawadi. Akawa anasema sisi ile jina lako inabidi tulifute. Kwamba yani wewe umepewa eti zawadi ile ya prize ya Nobel Prize kwa ajili ya kutetea haki za binadamu, lakini leo hii wewe ndio umekuwa mtu wa kwanza kabisa kuvunja hiyo haki za binadamu. Sasa unamaanisha nini? Sawa? Kwa unakuta yani dini ya Mabudha, Budha ni ambao watu ni ambao ni hawana shida na mtu, lakini katika kipindi kile walikuwa wanahubiri chuki, kitu ambacho ni kibaya zaidi kutokea katika jamii zote ambazo za na dini ya Kibudha. Sawa? Yaani tunakupa tu mfano mwingine, tunaweza kuchukua hata wanani Waislamu wenyewe. Sawa? Sio wote, baadhi yao, hata hao Mabudha nao sio wote. Unakuta kuna wale ambao wanaitwa radical. Kwa hiyo nitakuja kutoa mfano baadaye tukiingia kwenye spirit. Kwenye spirit nitakuja kuutoa ili niueleweshe vizuri. Okay. Kwa hiyo kitu ambacho kipo unakuja kugundua kwamba sio dini zote hazipo perfect. Yaani hazipo perfect. Mtu akikwambia bwana, oh mimi dini yangu Mungu wangu si nini, hakuna, huyo ni muongo. Hazipo perfect. Huyo kwa sababu amezaliwa kwenye hiyo dini, Hajakuwa exposed kwenda kwenye dini zingine, hajapewa mtazamo mpya. Yaani maana yake yeye amekuwa brainwashed toka alipokuwa mtoto, anaamini kitu hiko hiko tu. Hakuna kitu kingine zaidi ya hiko. Hata kama ni uongo, yeye ameushika kama ulivyo. Ni sawa na ile ya kusema mtu kwamba kwenye Uislamu na ipo hiyo kwamba mtu anakuambia bwana, hadisi inasema kwamba ukifa sijui ukiwa huko chini utaviringishwa sijui. Kuna hadisi zipo. Utaviringishwa na linyoka sijui litaanza kukugonga sijui linafanyaje, kitu ambacho ni uongo. Haya, okay, huyo ameviringishwa mwili, lakini unajua kabisa mtu akifa mwili unakuwa roho ndio inakuwa imetoka. Sasa unaviringishwaje na mtu? Au unapigwa marungu mpaka sijui kwenye ardhi sijui ya saba. Haya, okay, hebu chukulia mfano mtu ambaye amelipuliwa na bomu au watu wale kama wa Morogoro ambao walikufa na moto. Mungu awarehemu by the way, mfano tu imetolea. Au mtu wote ameungua na moto. Haya, anavilingishwa muda gani na huyo nyoka? Hiyo ni mifano tu ambayo naitoa jamani. Hapa namaanisha kuna kitu nataka nikupeni ili muelewe kwamba dini zote hazipo perfect. Kuna vitu wameviweka kama propaganda ili vya kuwa brainwash watu wasielewe kitu gani kinachoendelea, wawe na imani hiyo hiyo tu. Kitu tunachotakiwa kufanya ni kutoa mazuri yote kwenye imani zote kama zipo. Kwa hiyo unakuta kuna baadhi ya vitu vingi sana ni havipo sawa. Kwenye dini hii wanakuwa na hili, kwenye dini hii wanakuwa na hili, yani wote wanakuwa, au ile wanakuambia bwana, wewe ukiwa Muislamu safi ukisha inabidi ufanye mema ili baadaye ukienda peponi. Na hiyo ambayo wanaitumia hata wale ambao wanajitoa mwanga, bwana jitoe mwanga kwa ajili ya dini bwana, ukienda peponi utapewa nini? Bikra 40. Okay. Yeye ni mwanamume anapewa bikra 40. Sasa yeye akienda kujitoa mwanga mwanamke anapewa nini? Mwanamume atapewa wanawake 40. Mwanamke anapewa nini? Okay, that's it. Hayo ni maswali ambayo watu inabidi tujiulize na tujigundue kwamba yes, kuna vitu vizuri, sio vitu vibaya tu, hapana. Kuna vitu vizuri sana kwenye dini yetu. Achana na hizo propaganda zingine zingine. Hizo zingine propaganda ni propaganda tu za kuwafanya watu waache maasi au waweze kutoa. Ni sasa na ile vitu ambavyo wanaambiwa Wakristo wengi, bwana toeni, ukitoa labda fungu la 10 kwa ajili ya Mungu, Mungu atakuongezea. Jamani, fungu la 10 lipo, sio kwenye Biblia tu, lipo toka enzi hizo. Hiyo ni ujiwekee wewe mwenyewe, pay yourself first 10% kwa ajili yako wewe mwenyewe. Fungu la 10 lipo kwa ajili yako wewe mwenyewe. Japo imeandikwa kwenye Biblia, lakini ile ni yako wewe, ukiachana na kutoa. Kwa sababu jinsi ya kusave, kuna system za aina tatu ya kusave. Kuna 10% ya kwanza kwa ajili yako, 10% ya pili kwa ajili ya investment, 10% ya tatu kwa ajili ya kutoa. Lakini ya kwanza kabisa ilikuwa ni kwa ajili yako wewe mwenyewe. Lakini watu wanaambiwa bwana, fungu la 10 lazima ulilete kanisani. Ili padri ale. I'm just joking, na nakupeni tu ufahamu ili muelewe. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo watu wengi hawajui na hawapendi kujiuliza. Kwa sababu gani? Kwa sababu toka walivyokuwa wadogo wameambiwa hivyo na wanaamini hivyo. Sawa? Kuna mtu aliuliza anasema, ndio naamini. Akasema hapana, imani ni neno tu kama vitu vingine vyovyote vile. Japokuwa ni zaidi ya hapo, watu wengine wanakuwa na zaidi ya hapo. Okay, sasa hebu turudi kwenye pointi ambayo inafuata. Pointi inayofuata inahusiana na spirit. Sawa? Ukija kwa walokole wanakuambia wao wananena kwa lugha, wanaongea na Roho Mtakatifu, wana connect na spirit. Lakini kitu ambacho kipo, kile ambacho unakiona kwa walokole wanaongea kwa kunena kwa lugha. Katika hali ya kawaida mtu mwingine unaweza kusema bwana ule ni uongo. Na kuna wengine wana argue wanasema unaongea kwa lugha gani? Je, hiyo lugha unayoongea unaweza kuitafsiri? Sitaki kuingia huko kwenye hayo mambo ya nini na nini, hapana. Lakini mimi nataka nichukue ile part ya ile roho. What the part ya ile roho. Sawa? Part ya ile roho, jinsi ambayo inafanyaje, inafanya kazi. Okay. Kitu gani ambacho kinaendelea? Kitu ambacho kipo na kinachoendelea ni hivi. Kwenye ile roho au tuseme kwenye yale mambo ya rohoni ambayo tunayasema. Okay guys, kuna Tutaendelea kwenye pati ya pili. Hapa kuna kitu kidogo kimeingiliana, lakini tunaendelea kwenye pati ya pili. Nitaendelea kuelewesha vizuri zaidi kuhusiana na hiki kitu ambacho tunaendelea nacho. Pati ya pili inakuja muda si mrefu. Stay tuned.